Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo bado tunaangalia mambo mbalimbali yaliyosemwa na Biblia, mambo mbalimbali yaliyosemwa na Biblia na yanavyotufundisha sisi wa leo. Leo tuko kitabu cha Mwanzo sura ya 6, Mwanzo sura ya 6. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Amin. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, leo tunaangalia jambo jingine hapa. Tunakutana na ongezeko la wanadamu, kuongezeka kwa wanadamu duniani kutoka Adamu na Hawa wawili. Sasa wanadamu wameongezeka duniani. Lakini jambo nalotaka kuona hapa yako mambo mawili. Jambo la kwanza hapo, wanadamu walipoongezeka kulitokea na watu wengine wanaoitwa Wanefili. Wanefili au majitu. Hawa nao wakatokea katika kizazi chao. Biblia inasema wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Sasa mstari wa 4 anasema nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Sasa Mungu anasema hapa, Bwana Mungu akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Jambo muhimu hapo nalotaka kukwambia ni kwamba siku zile wanadamu walipozidi duniani kulikuwa na hawa wanaoitwa Wanefili. Wanefili ni watu gani hawa? Jina lingine wanaitwa wana wa Mungu, lakini jina lingine wanaitwa Wanefili. Mstari wa 4. Hii ilipelekea Mungu akakasirika kwa sababu ya hawa Wanefili. Wanefili ni watu gani? Wanefili walikuwa ni malaika waasi. Wanefili ni malaika waasi walioshuka pamoja na shetani kutoka mbinguni. Hao walijigeuza kuwa kama wanadamu, wakajigeuza wakawa kama wanadamu, wakajichanganya na wanadamu, wakaenda kuoa binti za wanadamu, wakazaa nao. Hao waliozaliwa nao, Biblia inasema walikuwa watu hodari sana zamani hizo, wakawa watu hodari zamani hizo. Na kwa sababu hiyo, mstari wa 3, Bwana Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Ukisoma sura ya 5 ya kitabu hiki, wanadamu walikuwa naishi miaka mingi, walikuwa naishi miaka mingi, miaka 900 na walikuwa naishi miaka mingi, lakini Mungu akachukizwa kwa sababu ya hawa walioenda kuoa kwa wanadamu, wakawageuza mioyo yao wakamuasi Mungu. Kwa hiyo Mungu akachukia, akaamua kuangamiza wanadamu. Kwa hiyo wanadamu, Mungu akapunguza miaka yao ya kuishi, akasema sasa watakuwa wanaishi miaka 120. Miaka 120. Ukisoma Zaburi sura ya 90, Daudi alipunguza akasema miaka 70 au 80, lakini Mungu alikusudia tuishi miaka 120.
Miaka 120. Lakini Daudi labda kwa sababu ya mambo aliyopitia ndio akakadiria hiyo miaka, lakini miaka ya Mungu aliyoiweka ni 120. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuishi miaka 120 kama Mungu atapenda. Jambo muhimu hapa ni kwamba hawa Wanefili, hawa majitu Kiswahili kingine, hawa walikuja kuharibu dunia, na kwa sababu ya mkorogo huu wanadamu sio wanadamu, yani wakaanza kufanya mambo ya ajabu. Mungu akakasirika kwa sababu ya mtindo wao waliouleta wa kumuasi Mungu na kufanya kinyume na mpango wa Mungu. Mungu akasema sasa miaka ya mwanadamu nimeipunguza, lakini mahali fulani ukiendelea kusoma anasema nitaifutilia. Mstari wa 7, Bwana Mungu akasema nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani. Ndio sababu ukiendelea kusoma, ndio maana gharika ilikuja, ni kwa sababu ya hawa Wanefili. Wanefili waliwakosesha wanadamu kwa sababu walikuja kuanza, walizaa nao wakawa watu mashuhuri kwa namna yao, lakini umashuhuri wao ukawa ni wa uasi mbele za Mungu, wakaanza kumuasi Mungu. Kwa hiyo Mungu akakasirika. Kwa hiyo Manefili, nilichotaka kuonyesha mambo mawili. Jambo la kwanza, baada ya uasi huu Mungu alipunguza uwezo wa mwanadamu kuishi miaka mingi, ukawa miaka 120. Na jambo la pili ni hawa Wanefili. Wanefili nimekwambia ni malaika waasi waliotoka mbinguni wakatupwa huku duniani. Sasa wakaja wakajigeuza kuwa wanadamu, wakazaa na wanadamu. Na mimi nikwambie kitu, hata ulimwenguni leo wako wamejaa, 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 wamezaa, wanafanya mambo mbalimbali, wapo wanaendesha magari, wanafanya kila kitu, lakini sio wanadamu wa kawaida. Wapo wanafanya mambo mbalimbali, na hao ndio chanzo cha uasherati. Uasherati kuingia na ushoga na mambo kama hayo, hawa ndio sababu. Hawa ndio sababu. Wapo, hawajatolewa, wapo duniani, wanaharibu wanadamu, wanafanya mambo ya ajabu. Wapo. Majina mengine wanaitwa majini, jina lingine wanaitwa mapepo wachafu na kadhalika, maana wana tabia ya kujigeuza kuwa kama wanadamu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, nikutahadharishe kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao umeharibika. Kwa hiyo uwe makini sana. Dunia yetu tunayoishi imeharibika mno, imeharibika sana. Kama wenzetu waliharibiwa na hawa, hata sasa wenzetu walio wengi wanaharibiwa na hawa. Lakini kitu gani kitatusaidia mimi na wewe? Ni kumkimbilia Yesu Kristo, ni kumkimbilia Yesu Kristo. Ukimkimbilia Yesu Kristo, wewe uko salama. Biblia inasema, Yesu akasema, mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Ukitaka uhuru wa kweli, mkimbilie Bwana Yesu Kristo akuweke huru. Nikutakie kila laheri. Endelea.